Kazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku zozote katika maisha yako ukiona udhaifu wowote, jua hapo ndipo palipo na nguvu. Haleluya! Lakini watu wengi hawapendi udhaifu, wanapenda mambo iende tu sawa sawa. Hata katika ndoa, ibada ambayo tuko leo, Bwana mnaweza kuoana naye, yuko kazini port, yuko kazini Kenya Power, yuko kazini kwa serikali, anapata tu pesa nzuri, maisha ni mazuri tu, lakini hapo katikati kazi itaisha. Je, kazi ikiisha, udhaifu umeingia, utazidi kuishi naye? Utazidi kutembea naye? Kumbe Mungu ameleta hiyo ndiyo baadaye afungue njia mpya nzuri zaidi ya ile ya kwanza. Haleluya! Kwa hiyo sisi tunapotembea, usione kitu chochote kama ni udhaifu katika maisha ya mtu anaitwa mteule, maana mteule anapokuwa dhaifu ndipo anapokuwa na nguvu. Haleluya! Unaposhikwa na homa, jua ya kwamba hiyo homa ikiisha, sio wewe tena, sasa umepanda ngazi nyingine. Udhaifu wowote unainua watu, ila sisi tumezoea kwamba kila siku tunataka mambo iwe sawa, lakini katika udhaifu kuna nguvu. Haleluya! Nitasonga kidogo na kukumbushana. Last time nafikiri ujumbe wetu ilikuwa ni sana sana tulikuwa tunagusia kwamba tusiwachokoze watoto wetu. Ni mama alihubiri, nafikiri Mama Tuti, ikawa ujumbe ukafikia ni mzee Tuti, si ni moja tu ama kuna tofauti ya ni mzee Tuti? Ah, basi ni sawa. Sijakosea mbali, hata kama ni tiki ingewekwa nusu, si sawa? Haleluya. Alafu tukagusia kitu cha kutowachokoza watoto wetu, si ni sawa? Tuishi nao kwa amani na kwa furaha na kwa upendo, si ni sawa? Hapo hapo tukasoma Waefeso, najaribu kugusia kidogo ili tuwe pamoja. Tulisoma Waefeso 6 mstari wa 4 ambayo ilikuwa inatugusia, na pia kulikuwa na Wakolosai pia, si ni sawa? Wakolosai 3 nafikiri. Ila wacha tuende kwa hiyo Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 4 nitasoma tu polepole na nadhani mtanielewa. Inasema hivi: ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Ni sawa ama nimekosea? Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sisi akina baba tusiwachokoze watoto wetu, bali tuwalee tukiwaonya kwa adabu. Hilo neno adabu ina maana yake kubwa sana, kwa sababu usipomuonya mwanao katika njia ya sawa, hii adabu itakosekana. Na hii adabu ikikosekana, matendo mema ya Bwana pia itakosekana. Kwa hiyo japo tunawapenda watoto wetu na tusiwachokoze, lakini tuwaambie ukweli na kuwaonya ili wasije wakatembea katika njia mbaya. Leo nitaanza kwa introduction, jinsi ambavyo tunapaswa kufanya introduction ama kuwajulisha wapenzi wetu popote tunapoenenda. Alafu kisha nitarudi kwa haya haya mambo ambayo ni mambo ambayo sasa ni watoto kwa upande wa umri mkubwa. Tuzungumzie umri mkubwa kidogo, alafu tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuwashauri watoto wetu, na itatusaidia wewe uliye hapa leo. Nifuatilie tu kwa upole tu, unaweza pata kitu ikakusaidia kwa mwanao kuongea naye ama labda kumfundisha mambo kadhaa. Kisha nitaacha nafasi kwa maswali dakika za mwisho, na ikimpendeza Bwana pia nitapeana nafasi kwa mtu mmoja au wawili waongee yaliyo mioyoni mwao, maana ninajua kuna kitu mko nacho, na nimeumbika roho siku hizi nikielewa kwamba sifundishi watu ambao hawajielewi, ninafundisha watu ambao wanaelewa kila kitu, na hata wanaposimama hapa wana mafunzo mazito. Kwa hiyo huwa napenda kama mtu ana jambo ama neno umelisoma, si tulipokuwa tumepanga hii kongamano, kuna maandiko unasoma, labda Mungu amekufunulia kwamba hii inanipasa niizungumze leo kwa kongamano, nafasi yako iko, Dada, nafasi yako iko, mzee utapata hiyo nafasi. Lakini kwanza nataka kuzungumzia introduction, kujitambulisha, jinsi tunavyo kaa na wapendwa wetu, si ni sawa? Kitu kinaitwa introduction, utambulizi, yani kujitambulisha, si ni sawa? Mara nyingi tumezoea wakati tukiwa na wake zetu, unasikia mzee anasema huyu ndiye mamangu, huyu ndiye mama. Ni mambo ambayo tumeyazoea tu, lakini inatupasa tufanye jambo kwa ajili ya hiyo. Ni mafunzo tu, kama itakupendeza itakuwa sawa. Huyu ndiye mama. Sasa mara nyingi huwa inakoroga kwa sababu kama una mamako mzazi na mtu akwambie huyu ndiye mama, unaweza kuchanganyikiwa kumwambia shikamoo mama, umemkosea mke wa mtu, si ni sawa? Na inafaa sasa umwambie si mama ati ni mama mzazi, lakini wewe utaanza na shikamoo mama. Sasa hata kuelewa, si ni sawa? Alafu wa mama nanyi mmezoea kwamba introduction yenu ni kwamba huyu ndio mzee wangu. Unaona sasa? Sasa mtu atafikiria ni babako labda, si ni sawa? Lakini introduction kama hizi sio mbaya, si ni sawa? Lakini tunahitaji kama wateule tuangalie vile tuna adjust, si ni sawa? Ili tukapate kuenenda vizuri. Neno zuri linafaa kwa wakati wake. Wacha nisome andiko alafu niende kwa hiyo introduction, alafu nikitoka hapo tunaingilia mambo yale ya vijana wetu. Methali 25:11. Niliwaambia andiko tunaposoma sisi kama wanaberoya, soma andiko pole pole. Na unaposoma hilo andiko pole pole, mwambie Yesu akufunulie ili andiko mtumishi amelisoma. Ndio maana siku hizi sisi wanaberoya, mnanielewa wanaberoya? Inahitajika ukisoma maandiko mahali watu wakushangae, kwa nini huyu mtu amesoma andiko hili? Lakini kadri utakavyojieleza atajikosoa yeye mwenyewe kwa sababu ya maelezo na ufunuo. Paulo anasema amepewa mafunuo mengi, si umeona hiyo 12? Amepewa mafunuo mengi, lakini kwa hiyo mafunuo hataki kujisifu. Nasi pia tunashukuru hapa Beroya tumepewa ufunuo. Kuna maandiko watu hawasomi, lakini sisi tunayasoma na tunafunuliwa na Roho. Haleluya! Na hiyo ndiyo inatakikana. Soma Methali 15, Methali 25 mstari wa 11. Alafu Yesu atubariki sote wakati tunasonga na hiyo. Haleluya.
Kitabu ni Methali mlango wa 25 mstari wa 11.
Ehe.
Nasema neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha.
Ehe. Eh. Ehe. Mhm. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Yaani kuna neno unaweza kulinena kwa wakati wake, the right time. Hilo neno ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Vyano vya fedha ni sahani, vikombe vilivyotengezwa na thamani fulani. Na machungwa si ni utamu, si ni sukari tupu. Sasa ukifanya introduction nzuri kwa mpendwa wako ni kama machungwa iliyopewa utukufu ikawekwa katika sahani ya vyano vinavyo, vyano ni sahani, si sawa? Katika sahani nzuri, iwe ni ya kaure, ni ya nini, iwe ni ya fedha, lakini ni sahani nzuri. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo neno linalotoka kwa wakati mzuri ina sifa yake, ni kama chungwa lililowekwa katika sahani nzuri. Chungwa likikatwa vizuri, alafu liwekwe juu ya sahani, sahani ambayo ni safi na inang'ara na imetengenezwa na fedha. Hilo chungwa si limepewa heshima, na ni chungwa ambalo utamu wake ndio imefanya ikapewa sifa. Na sisi nasi tunaponena maneno matamu, inafaa iwe ni kwa uzuri na inaleta ladha wakati tunapoiongea. Haleluya!
Amina.
Kwa mfano mimi nawapa tu mfano, nikitaka kumuintroduce mama pastor, nimefika naye mahali tuko wawili na muintroduce, nafanya introduction, namtambulisha. Tena neno linenalo kwa wakati unaofaa, si ni sawa? Niko na mama pastor, niko naye hapa, ni wakati unaofaa, si ni sawa? Nawaambia watu, huyu ndio mke wangu, mama ya watoto wangu, nampenda sana, yeye ndiye alinitoa katika ujana. Mama huyu ndio mke wangu, huyu ndio mke wangu ninayempenda.
Mama ya watoto. Kila mtu anaelewa huyu ni bibi ya fulani, si ni sawa? Na huyu ni mke wa fulani, mke wa fulani. Haleluya.
Amina.
Haya, wamama nao ukifika mahali uko karibu na mzee wako, yeah? Haleluya.
Amina.
Nimekosea, ni jambo tumezoea, nimewaambia, si ni sawa? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni mambo tumezoea, lakini tunajaribu kufundishana, hata mimi nitabadilika. Ni mambo tumezoea, nimewaambia kwanza, ni mambo tumezoea kuongea, lakini si mazuri, si ni sawa? Uko na mumeo sasa, umesimama, unawaambia wamama wenzako, huyu ndiye mume wangu, ndiye baba ya watoto wangu, ninampenda sana, huyu ndiye mfalme wangu, si ni sawa?
Amina.
Sasa basi, wale wamama wenyewe wanakuheshimu kwa sababu ya vile ulivyojitambulisha. Lakini nimewaambia ukifika useme huyu ndio mzee wangu, huyu ndio mamangu. Si ni shida hiyo jamani? Hilo neno lituondoke ili tutambulishe wapendwa wetu vizuri. Tulikemee hilo neno. Haleluya. Ili tutembee vizuri.
Amina.
Si ni sawa? Introduction nzuri, maana ni neno linalofaa, na neno linalofaa linaenda kwa wakati wake. Wakati mwingine sisi wanaume unaweza kufika ukafanya utambulizi, ukafanya introduction, huyu ndiye mamangu bana, huyu ndiye mama huyu. Sasa watu watatoka pale wakiwa na maswali, ni mamake mzazi au ni mke wake? Si ni sawa? Sasa kwa vile pia tumeendaenda kiumri kidogo, unaweza kupata mtu akampa mamako shikamoo ama akamdharau, si ni sawa? Na kumbe ni mke wako. Sasa mambo kama haya ni vizuri tunapoyaondoa, na imenenwa kwa wakati ambao si wakati wake. Ni kwamba mtu anafanya introduction mahali ambapo sipo. Kwa mfano mimi kama sasa hivi niko na mke wangu, nimeingia naye katika sherehe fulani, nimeingia naye mahali. Sasa tumeketi kwa meza, ninainuka na mwacha pale kwa meza, alafu naenda huku kwa rafiki zangu huku kando. Mke wangu ndio yule, unaona yule amevaa green green, yule ndiye mke wangu. Yaani kisirisi hainenwi kwa wakati unaofaa. Wakati unaofaa ni mko nyote wawili, ndio unamjulisha watu kwamba huyu ndiye mke wangu. Lakini kuna mtu atajificha, na kuna pia wamama wakati mwingine mzee wake ama mume wake ashaenda, ametoka ameenda, ndiposa anaanza kuambia watu ya kwamba mnamjua yule mzee aliyekuwa amevaa shati green, yule jamaa hivi hivi ameenda hivi, yule ndiye mume wangu. Si wakati unaofaa, si sawa? Kama alikuwa hapo na akaondoka, usifanye tena introduction, si sawa? Maana mwenyewe hayu. Neno limesemaje? Neno linenalo wakati unaofaa. Sasa akishaondoka, mambo ya kumjulisha mtu kama hayuko sio sawa, mpaka awe pale ndiyo mambo iende sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama Benson unacheka ni kama unataka kuongezea kitu. Haleluya. Ni neno tumezoea, tutaacha tu polepole, si sawa? Kwa sababu inachanganya, si sawa?
Amina.
Hata Magi saa ingine usema baba ni sawa. Kwa Magi ni sawa kwa sababu Magi yeye ni wewe na haleluya, haleluya, si sawa? Huyu ndiye baba. Na anamuintroduce wakati yuko, huyu ndiye baba. Haleluya. Lakini tubadilishe tu tuseme huyu ndiye mpendwa wangu, mfalme wangu, huyu ndiye anayefanya nimeng'ara namna hii, huyu ndiye bosi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mkiniona nimeng'ara namna hii, ni mke wangu amefua, amepiga pasi. Mke wangu, haleluya.
Amina.
Sasa unafanya introduction iliyo njema ambayo inafurahisha, na hilo neno linakuwa limenenwa kwa wakati wake. Nimewafunza jambo moja, usifanye introduction, usifanye utambulizi wakati mtu hayu. Hilo ni neno lisilofaa. Hati mnamuona yule jamaa alikuwa amekuja hapa na pua kubwa kidogo hivi, alafu na kichwa kikubwa, hayuko, lakini akiwa hapo si anaonekana. Sasa ukifanya introduction kama hayuko, mwingine atakuuliza ni yupi huyo? Kuna mmoja alikuwa amevaa green, mwingine hivi. Yule wa miguu ya hivi, yule wa kichwa cha hivi. Sasa unakuta unamkosoa mzee wa watu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini introduction ni ifanywe wakati Yupo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na pia kuna kuulizana, mamake fulani, we mume wako yuko wapi?
Amen.
Hayuko leo. Basi imeishia hapo. Usianze kumintroduce yule wajuzi tulikuwa naye alikuwa hivi. Utakosea, utafanya pua ya mzee wako iwe ndefu sasa hivi, kwa sababu utasema mzee mwenye pua ya hivi, mwenye kichwa cha hivi, sasa tunakosea. Haleluya. Kwa hivyo introduction naifanywa wakati mtu yuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kuongea kitu? Twende mtumishi, kabla sijatoka hapa.
Sifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Hiyo introduction ni nzuri, lakini kuna watu wengine waweza kuwa umeketi na mtu, ama wacha niseme kwa mfano wakati wa mchakato.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kulikuwa na mgeni hapa. Sasa akawa anauliza baada ya mchakato kuisha, kauliza, kwani huyu mamake Joseph na bwanako ni yupi hapo? Nikamwambia kwani hukumuona? Sema mimi sikumuona. Wajua nilifanya kueleza tu na mama Tuti kiasi, lakini si kushikanisha. Sasa huyo mgeni yuauliza, sema alikuwa amevaa hivi na hivi. Sasa yeye ameuliza, lakini kuna yule ambaye atauliza hapo hapo na kuna yule ambaye atangoja labda watu washaenda ndio akauliza. Hapo ni mambo mawili tofauti.
Ndiyo, naelewa.
Sasa huyu aliuliza saa zile tushaondoka, akawa anataka kujua, je, hapo ni sawa ama si sawa?
Si sawa. Kwa sababu gani? Alikuwa hapa na wewe uko hapa na mume wako. Sasa anakuja kuuliza mtu mwingine ambaye si wewe. Si ni sawa? Wewe na mume wako mshaenda. Hiyo si introduction nzuri. Inafaa kama ni mtu ambaye amekomaa kweli, maana kuna wengine labda ni waoga kuuliza, lakini kama umekomaa kweli, muulize muhusika mwenyewe.
Mwenyewe.
Mama Benson, sijaondoka, lakini siku nyingi nimetaka kumjua mzee wako ama mume wako. Haleluya, hili neno. Tunakemea, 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 tunakemea. Haleluya. Tungetaka kumjua mume wako, si ni sawa? Sasa akikuuliza wewe utamwambia ndio yule pale. Umemaliza. Lakini kama hayuko mwambie nitakuja kukuonyesha leo hayuko. Usianze kudescribe kwamba anakuwa pua
Nilimwambia ni yule alikuwa pale kwa vyombo.
Ni sawa. Ukimwambia yule pale ameketi, tosha. Lakini yeye pia huenda ikawa aliuliza pia si kimakosa, kwa sababu kuna watu wana haya, wanaona wakikuuliza wewe utamchukulia vipi? Sasa akauliza mwingine. Lakini bahati mbaya ni kwamba nyote mlikuwa hamko. Sasa jibu alilopewa sijui, lakini angeambiwa ngoja utamuona, si ni sawa? Hilo ndilo jibu zuri. Kwa sababu tukianza kubandikana majina.
Alafu kuna hii nyingine ya kusema mama fulani kama mimi. Sema mimi nimezoeleka Mama Benson. Mama Marigo amezoeleka Mama Marigo Matuti.
Ndio.
Mama Pastor, waona? Magi ndio bado sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ukiona kama kule mtaani kuna wapendwa ambao tunashiriki nao hapo. Sasa pia unasikia Mama Benson. Sasa pale mama mwingine akauliza, kwani wewe ni mama ke baba Abigail? Nikamwambia hapana.